Mke wangu, hivi mbona unalia? Eh? Kila siku mtu akulia tu, ndani hatuna amani, hatuna furaha. Eh? Nimeshakwambia kama nimekukosea basi niambie basi kosa langu nifahamu. Mimi binadamu, naweza sifahamu nje ninachokosea. Naomba unisamehe. Ila hutaki kuniambia chochote. Lakini bado ndani mwetu tunakosa furaha, tunakosa amani. Kwa hiyo tutakuwa tunaishi mpaka lini?
Hapana mume wangu, hujanikosea chochote.
Mbona unalia sasa? Na kila siku ndani ya amani hatuna.
Mume wangu, kuna kitu naomba tuzungumze, lakini hatuwezi kuongea sisi wenyewe wawili. Nilikuwa naomba waite wazazi wangu pamoja na wazazi wako ili niweze kuongea.
Sasa hivi huoni kama vile unaitoa aibu yetu ya ndani unaipeleka nje? Kama kuna kosa nimekufanyia, kwa nini usiniambie mimi mwenyewe ili tuyamalize tu? Kuna vitu vingine haipaswi kujua familia zetu.
Mume wangu, wewe hujanikosea chochote, ila nilikuwa naomba unisaidie hicho kitu. Naomba aite wazazi wangu ili niweze kuongea.
Okay. Mimi nitajitahidi. Sawa? Tena nakwambia. Ila usilie basi. Naomba ulale basi. Naomba tulale.
Sawa.
Sawa. Ndio vizuri. Kwanza unajua jinsi gani nakupenda. Ila sitaki nisikie sauti yako unalia. Unaelewa? Ila jinsi gani nakupenda unapolia moyo wangu unakuwa hauwi sawa kabisa. Pumzika.
Mwanangu, umetuita. Tumeshafika hapa, tunahitaji kusikia lile uliotuitia.
Hapana mama, sio mume wangu ndo aliwaita. Mimi ndo nilimtuma mume wangu awaite, na nimewaita hapa wote leo. Kuna kitu kinaniumiza sana kwenye maisha yangu na sina furaha na ndoa yangu. Leo nataka nikiweke wazi. Pia nawaomba radhi kwa hichi nitakachozungumza.
Haya, tunakusikiliza.
Iko hivi,
Mama, tunashukuru sana kwa leo, tuna furaha pia. Maana kila siku naongea na mdomo tu, nitakuja kesho, nitakuja kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Yaani leo nahisi tuna amani kubwa sana. Kwa hiyo karibu sana mama yangu.
Asante baba. Lakini ujio wangu huu leo nimekuja kualika shughuli. Huu mguu mnavyoona huu, nimekuja kwa ajili ya kuja kualika shughuli, shughuli ya shangazi yenu, wewe na mkeo. Sijui mko umenielewa.
Eh, nakuelewa mama. Sawa, sasa mama, sisi tumekusikia na pia tunashukuru, tumeona jinsi gani ulivyotuthamini mpaka kuja kutuambia hiyo shughuli. Ila mama, nadhani kama unavyotufahamu itikadi yetu jinsi tulivyo. Sisi masuala mashughuli kidogo tuko tofauti. Tutashiriki mambo mengine yote, michango kama utakuwa michango itakuwa ni yote tutatoa, ila kwa kweli kwenye shughuli huku mke wangu kwa kweli atashindwa kuhudhuria au mimi nitashindwa kuhudhuria kutokana na itikadi yetu tuliyokuwa nayo.
Sasa mko wewe mpaka unasema hivyo? Kwani wewe huyu mwanamke ulimuoa akiwa msungu? Eh? Eti wewe si umechezwa wewe?
Ndio.
Ah, kwenye shughuli yako si walikuja watu?
Ndio.
Ina maana wale watu wao hawana kazi. Wameacha kazi zao majumbani kwa ajili ya kuja kwenye shughuli yako wewe. Na wale wote waliokuja pale wote wana dini. Hakuna asiyekuwa na dini hata mmoja, na kila mtu ana itikadi yake. Leo wewe ukasema eti itikadi, mimi kama unavyotujua, sijui mimi sijui nitatoa sijui michango, sijui nini, mchango ndo unashughulika pale kwenye shughuli. Eh? Hivi hata kwenye msiba mtu kila siku utakuwa unatoa mchango tu, unaenda na mambo yako. Wenzio wanashughulika kuzika nini? Hivi mchango nao unaweza ukabeba jeneza ukapeleka kaburini? Mnavyofanya sivyo. Kama mnatoa michango na kwenye shughuli mshughuliki. Shughuli watu, na watu wenyewe ndio nyinyi.
Mamangu, samahani kama utakuwa umeelewa vibaya. Ila mimi nilikuwa naomba tu mamangu ulizie tu kwa hilo, kwa sababu kwa kweli tukija na hisi kama tutakuwa yani tunakiuka yale maadili yetu ambayo sisi wenyewe tumejipangia na tuliokuwa nayo.
Sasa mimi nasema kitu kimoja. Kama na wewe hujafika kwenye shughuli, wewe si unamfuata mumeo? Kuanzia leo mimi sio mama yako.
Mama, maneno gani haya? Hatuna maana hiyo.
Kelele. Na nasema lolote litakalokupata, iwe kuumwa, hufe, huyu ndio babako na huyu ndio mamako. Chochote kitakachokukuta wewe, huyu si ndio anakusababisha usije kwenye shughuli? Nyinyi si mna itikadi zenu sijui. Sasa mtaendelea na hizo itikadi zenu. Lolote litakalomkuta nyinyi, wewe na mkeo na itikadi zenu mtajuana wenyewe. Siniletee ujinga mimi hapa.
Sasa mama, ungekaa basi usubiri hata chai.
Asa mama nini? Ah, sina hata shida ya chai yenu. Hayo mlioniambia yananitosha. Michai ya kazi gani?
Mama, si tumepita hapa, mimi na mume wangu tumepita, tunakuomba radhi kwa kilichotokea, na mume wangu amesema tupite tuzungumze kwamba kuhusu yale masuala ya shughuli. Ameniruhusu niende kwenye shughuli na yeye amesema atashiriki kwa namna moja ama nyingine, ila kikubwa tumepita pia kukuomba radhi kutokana na mtafaruku uliotokea. Sisi ni watoto wako, tunatambua wewe ni mzazi na tumekukosea, kwa hiyo tunaomba utusamee mamangu, na tutakuwa pamoja kwenye shughuli. Si ndio mume wangu?
Upo sawa mke wangu. Mama yetu kama alivyokuambia mke wangu, wewe ndo mama yetu pekee tunakutegemea. Naomba utusamehe kwa yote yaliyotokea. Sisi ni wanao. Sisi tuko tayari kwenye shughuli tushiriki mwanzo mpaka mwisho. Mke wangu ni shughuli atakuja. Kwa naomba utusamehe sana mamangu. Najua ulikasirika sana mama yetu. Kwanza tukutegemea hata kama kweli unaweza kukubali huu mwito. Ila ulivyotuambia kwamba baba yenu hayupo katoka, ila basi ngoja nije mimi huko huko ndo mwepesi mara moja. Kwa hiyo tukashukuru pia na tunashukuru kwa kuja kwako. Kwa hiyo ndio hivyo tu mama yetu, naomba tusamehe.
Basi sawa mwanangu. Mimi nashukuru sana kwa kulitambua kosa lenu. Na najua mpaka mmeniita ina maana mnajua nini mlichokosea. Mimi nimeshawasamehe. Na vile vile huo ndio uungwana, eh? Mkisikia shughuli kwa wenzenu mnatakiwa muende, kwa sababu shughuli watu, shughuli bila watu haiwezi kuwa shughuli, eh? Hivi leo shughuli sio ngoma tu, hata kama maulidi, mtu unaamua kuitisha maulidi hapo, unafikiri wanaopiga yale madufu si watu wale, eh? Aya, pale kutatakiwa vyakula vipikwe nini, vitajipika wenyewe, si lazima watu ndio washiriki. Sasa hivyo ndio inavyotakiwa, nyinyi mkishiriki kwa wenzenu na wenzenu nao likiwakuta naye na wao wanashiriki, eh?
Kweli.
Lakini sio kwamba mnang'ang'ania tu, oh, sisi tuna itikadi itikadi. Itikadi iwepo, lakini na mambo mengine yafanyike.
Basi sawa mamangu. Pia tunaomba ukamwambie baba atakaporudi, tutakaporudi nyumbani, umwambie bwana, sisi wanawe tunaomba atulilaze, tusamehe. Kama najua haya utakuwa ulimwambia yaliyotokea siku zile. Kwa naomba hata leo utakaporudi basi kama atakuwa amerudi Umwambie kwamba wanaye tunaomba msamaha, mtusamehe.
Hilo halina shida wanangu. Mezali mimi nimeamua kuwasamehe, hata na yeye vile vile nikimwambia atawasamehe. Na kweli na mimi taarifa nilimpa kwa sababu siku yenu mlinichukiza sana. Kwa hiyo hilo ondoeni wasiwasi.
Sawa mamangu, tunashukuru sana mama yetu.
Haya, sawa.
Au mke wangu na lolote.
Mimi sina la zaidi mume wangu. Tunashukuru tu mama. Basi.
Jamani, wajomba ndo wanaingia hivyo, wajomba zake Nasri. DJ walete na bibi.
Tulete na mapiano.
Jamani, makaka wanaingia jamani, makaka DJ walete na nyimbo hiyo hiyo wanayoitaka. DJ walete makaka. Makaka karibuni sana.
Unatazama kama ni eneo kitu gani? Leo shughuli ya ndugu yako, ufurahi, ucheze, ujiachie, kitu gani? Kama kuna shughuli gani? Sio shida furaha. Shughuli ya ndugu yako inatakiwa yaani unasemaje? Hapa tuko kujiona na kujiachia. Unakaa tena mkono na mtoto, una macho na wasabani. Sio vizuri, wewe una ruksa mwanangu. Shughuli yangu unanifanyia hivyo kweli? Kweli shughuli yangu. Changamka. Shughuli yangu unatamba unavimba. Basi inakuwa nini sasa?
Shogangu kwa kulisha kwa kidogo. Mpe mwenzangu. Kunywa basi kinywaji mwanangu, upate kuchangamka. Kunywa soda mwanangu. Lakini anakuwa na mawazo. Changamka mwanangu. Wewe, hebu nenda kwanza kama nini na ndugu yako kule. Hebu kwa nini yako kule? Hebu mlinde kwanza. Maana tunamuona hivyo alivyo na sinzia mingi. Nakuachia.